Kwa majina naitwa Wilson John Oruma. Wengi wananifahamu kazi yangu ambayo naifanya kubwa nafikiri ni kuhusiana na mechi ya Simba dhidi ya El Merreikh. Nafikiri ni changamoto mpya hasa kwa upande wa Simba kwa sababu ni mechi ambayo unategemea kwamba watacheza bila kuwepo na mashabiki uwanjani. Nafikiri hata vilabu vingi sana vimeweza kulalamika. Nakumbuka hata Ahly walilalamika wakati wamekuja kucheza na Simba hapa. Simba wamecheza na mashabiki, lakini once mechi ilivyokwenda Egypt haikuwa na mashabiki. Kwa hiyo naweza kusema so far ni advantage ambayo Simba walikuwa nayo, kwa sababu nafikiri kwenye nchi nyingi za Kiafrika ni Simba ndo walikuwa na nafasi ya kuweza kucheza mbele ya mashabiki. Kwa hiyo ni changamoto mpya kwa Simba, ni changamoto mpya kwa wachezaji, kwa sababu unajua kuna adjustment nyingi sana au kuna mabadiliko mengi sana ambayo wao kama wachezaji wanapaswa kuyafanya bila kucheza mbele ya mashabiki. Advantage ya mashabiki nafikiri kila mtu anaifahamu, ni kwamba namna ya kuweza kuwa motivate wachezaji. Na Simba kwa hapa Tanzania kuna bondi fulani ambayo wao wameitengeneza kati ya mashabiki na wachezaji. Kwa hiyo wanapaswa kufanya adjustment kwa sababu siku zote shabiki, kitaalamu tunasema kwamba huyu ni mchezaji wa 12, na mchezaji wa 12 kazi yake ni nini? Kwamba kuweza kumsogeza mchezaji hata kwenye maeneo ambayo hawezi kufika. Mchezaji anaweza akapigana akafika mpaka asilimia 100, lakini kama shabiki yuko uwanjani, ina maana anaweza akampush mchezaji kuweza kufika mpaka asilimia 110, 120 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo wachezaji wa Simba na technical bench hasa wanapaswa kulifanyia mabadiliko. Nafikiri Simba kwenye haya mashindano walipata fursa ya kucheza bila mashabiki wakati wamekwenda Nigeria, walipata fursa hiyo ya kucheza bila mashabiki, lakini nafikiri hakukuwa na pressure kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni kiwanja cha ugenini. Ungetegemea hata kama Nigeria kungekuwa na mashabiki, lakini hao mashabiki wasingekuwa ni mashabiki wa Simba, wangekuwa ni mashabiki wa wapinzani wa Simba. Lakini kwa hapa Tanzania nimesema hiyo ni changamoto kubwa sana, they have to adjust. Na kama nikiwa mkweli, ni mechi ambayo binafsi naona Simba wanaweza kupata results. Naona ni wakati ambao wanaweza kupata matokeo. Kule ugenini niliona kama walicheza vizuri sana dhidi ya El Merreikh na ugenini niliona walipata matokeo mazuri sana, lakini still hata wanaporejea hapa nyumbani Tanzania, naona pia kuna fursa ya wao kuweza kupata matokeo mazuri, kuweza kupata matokeo dhidi ya El Merreikh. Changamoto ya Simba umeuliza, of course, target yao wanasema ni nusu finali ndio target ya Simba. So far ukiangalia namna ambavyo kundi lao lilivyo, wanajiona tayari au naona binafsi wanayo nafasi kubwa sana ya kwenda robo finali tu. Inategemea kwenye robo finali watapangiwa na timu gani, lakini still kama wataweza kujipanga vizuri, kwa sababu unajua when it comes kwenye Champions League, as long as unazidi kusogea kwenye mashindano, nafikiri ndio unazidi kukutana na opponent ambaye ana uwezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri Simba wakijiandaa kwenye eneo hilo bado they can make it kwenda nusu finali, kwa sababu overall kwa namna ambavyo unaangalia wana kikosi ambacho kina balance nzuri ya kushambulia, kina balance nzuri ya kuzuia, na of course lazima tu wa kweli Simba pia wamepata advantage ya kocha ambaye wamempata kwa maana ya Didi Darosa. Kwa wakati mdogo sana ameweza kusoma kikosi chake, ameweza kuelewa individual players, nani anaweza kaleta nini kwa wakati upi kwenye kikosi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo wanapaswa ku adjust ya kutocheza mbele ya Mbele ya mashabiki, lakini still kwa namna ambavyo nimeona timu ya El Merreikh inavyocheza, unless ibadilike sana, lakini hata bila mashabiki nafikiri Simba wanaweza wakakopi nayo bado wakapata matokeo ya ushindi.